Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah sallallahu wasallama alayhi wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumi liqa'illah. Amma ba'du, ndugu zangu, majibu yetu kwa mawahabi sehemu ya 8. Majibu yetu kwa mawahabi sehemu ya 8. Kwa yule ambaye hakujaliwa kupata huu mfululizo afuatilie tu, ni mfululizo ambao umerekodiwa na unaupata vizuri tu. 1 2 3 4 5 6 7, na hii leo insha Allah ni sehemu ya 8. Lakini ni vizuri ukafahamu mfululizo wote huu malengo yake makuu ni kutetea heshima za mashekhe wa kitariqa. Mashekhe wa kitariqa ambao wamefanya kazi kubwa ya kueneza dini, lakini baada ya mawahabi kuja wakawadharau wale mashekhe, wakawatweza wale mashekhe, wakawadunisha wale mashekhe kiasi ambacho wanaonekana kama vile hawakufanya kazi yoyote ya dini. Kwa sisi ni wajibu wetu sasa kuwatetea wale mashekhe kwa nguvu kubwa ili kurudisha heshima za mashekhe ambazo zimevunjwa. Na majibu haya ambayo leo ni sehemu ya 8, kuna baadhi ya mambo madogo madogo ambayo tunayatanguliza, baada ya hapo ndio tunaingia kwenye mada. Kwa leo, jambo la kwanza la kukumbushana katika utangulizi, narudia kusema ninazungumza sana na wanafunzi wanaosoma kwetu sisi watu wa tariqa na wanafunzi wanaosoma kule kwa mawahabi. Hawa hawana hatia, hawajui lolote. Sasa wajibu wangu kila saa ni kuwaelekeza njia ili wapate njia ya kujua njia iliyo sahihi uweze mtu kuendelea. Sisi hawa wanafunzi wetu hawa, alhamdulillah, hawa wataishi kwa salama kwa sababu wametoka mikoani kwenda katika madarisi na wakirudi kule makwao hawana ugomvi, kwa sababu mashekhe waliowakuta hawana ugomvi nao. Lakini hawa mawahabi wakienda kusoma mahala, wakirudi nyumbani watakuta ugomvi, kwa sababu watakuta kila shekhe kule kijijini haendi wanapopenda wao. Kwa badala ya kuwa mtu umeenda kusoma dini ili iwe msaada kwenye familia yako, unaenda kusoma dini ukirudi unakuwa ni tatizo katika familia yako. Haya maneno haya yatakiwa vijana myashikie vizuri, hasa vijana wa Kiwahabi ambao mnasoma kule. Sasa leo nataka niwape ka kitu fulani kadogo. Mawahabi hawa wamemgeuza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni tatizo, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam si tatizo. Mtume ni faraja. Mtume ni faraja, kaletwa kwetu awe ni rehema kwetu. Mtume kaletwa kwetu ili awe ni rehema kwetu. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Mtume ni rehema kwetu. Mtume sio tatizo kwetu. Ukitaka kujua kwamba hawa wanamgeuza mtume ni tatizo, mkusanyiko wowote ambao mtume humtaji, mawahabi hawana tatizo. Mimi nakwenda kwa mifano tena meupe. Mkusanyiko wowote ambao mtume humtaji, mawahabi hawana tatizo. Hata kina mama hivi wakutane mahala, kina mama 50 wanachambua mchele wa harusi, mama wa Kiwahabi anaweza kakaa pale na wakazungumza, hana tatizo. Hata wazee hivi wakutane wanajadili harusi, hawana tatizo, wanaweza kukutana wakajadili harusi, hawana tatizo. Hata wazee hivi 50 60 wao wa Kiwahabi wanajadili mgonjwa anavyoumwa, namna gani wachangishane, namna gani wamtibie, hawana tatizo. Ila tatizo atokee mtu mmoja pale aseme Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ba'du faqulu huwa sayyiduna bana nini sasa? Nini sasa? Angalia, anamgeuza mtume kuwa ni tatizo, na mtume si tatizo, mtume ni faraja. Nataka umeshika vizuri haya. Mkusanyiko wowote ambao ule mkusanyiko mtu hataamua kumswalia mtume, Wahabi hawana tatizo na mkusanyiko huo. Ila huo mkusanyiko baadaye ukimtaja mtume inageuka kuwa tatizo.
Kwa hiyo hawa wanamgeuza mtume kuwa ni tatizo, na hilo sio sawa. Mtume si tatizo, mtume ni faraja sallallahu alaihi wasallam. Sasa ili kuamini maneno yangu ni kweli, haya ngoja yale mashindano ya Qur'ani yawe madogo yawe makubwa, alafu katikati, jamani, dakika 5 hizi hapa, fulani tutampa muda kidogo atusomee mlango wa kwanza na mlango wa mwisho, wala huna haja ya kiamu kamwe. Aje pale bana, ya nabii salamu alaik, tena mkae wala msisimame, ya rasul salamu alaik, alafu mwisho akmala nasi khalqan wa khuluqa. Utaona wahabi wataondoka zao, hapo ingia tatizo tayari. Kwa nini kuswalia mtume kuwe tatizo? Sasa hapo ndo mahala pa kuanza kuambia matalibul ilmi kwamba mawahabi wamemgeuza mtume kuwa na tatizo, kuwa ni tatizo. Hata kwa mfano watu mnaenda kuzika, alafu njiani mle ikawa watu wanaongelea mpira, wanaongelea sinema, na Wahabi hayuko tayari kumshika mtu koo. Mbona unaongelea sinema wewe? Mbona unaongelea mpira wa jana wewe? Mbona unaongelea siasa wewe? Hana tatizo. Lakini mmoja akisema tu la ilaha illa Allah, la ilaha illa nini bwana, nini nini nini? Kwa nini la ilaha illa Allah iwe tatizo wakati la ilaha illa Allah ni tauhidi ambayo rehema zinashuka? Mafunzo mabaya. Sasa jamii ikiharibiwa namna hii, lazima tujitolee kuirudisha katika mstari, kwamba wamemgeuza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni tatizo wakati mtume si tatizo. Wameigeuza dhikri kuwa ni tatizo wakati dhikri sio tatizo. Kipindi kilichopita kwenye mawahabi, majibu yetu kwa mawahabi nambari 7, hii ni nambari 8 hapo tunazungumzia amna khas. Kwenye nambari 7 nimemueleza yule mtu anayewakejeli mashekhe, yule mtu anayemuita Al-Barzanji ni muongo, yule Sheikh Muhammad Ishaq. Wale wengine wanaomtukana Al-Barzanji na wanakumkejeli na kumdhihaki, zamu yao inshallah itafika. Lakini hapa tunamzungumzia Sheikh Muhammad Ishaq ambaye nimemtaja kwenye kipindi kilichopita na nikasema asiheshimiwe mtu ambaye haheshimu mashekhe mpaka arudishe heshima za mashekhe. Nilimtaja na leo nataka niwaambie mawahabi kwamba mawahabi wanaye wahabi maalum. Yule Sheikh Muhammad Ishaq ni wahabi maalum. Na hii nalikumbusha kwa maana, na maana kufanya hivi. Nini maana ya wahabi maalum? Sisi tunajua msimamo wa mawahabi, wao hawataki maulid na wamebainisha sababu zao, ziwe za uongo ziwe za kweli. Insha Allah muda ukifika tutazidondoa mmoja baada ya nyingine, insha Allah, panapo hai na majaliwa. Lakini mawahabi kwao maulidi hayafai. Lakini wahabi maalumu yeye anasoma maulidi katika misikiti ya kiwahabi, kisha mawahabi wanaitikia. Hayo ndio maajabu. Wahabi maalum Sheikh Muhammad Ishaq anasoma maulidi, kisha wale wahabi ambao maulidi kwao ni haramu wanaitikia. Anachukua Barzanji alafu anaisoma, kisha anatafuta hivyo vituo ambavyo kwake yeye ni tatizo, akishavisoma wale wahabi wanaitikia sallallahu alaihi. Sasa unajiuliza, nyie kwani maulidi si ni haramu? Kwa nini huyu akisoma vipande vipande mwaitikia? Maulidi si kwani hayafai? Maulidi anayasoma tena katika msikiti wa mawahabi na mawahabi wanaitikia. Sehemu ya kwanza ambayo ni tatizo sasa hiyo. Lakini mbali ya hivyo kuna sehemu nayo ya kuitikia, na mwenyewe anasema sallallahu alaihi. Hapo sasa kuna maswali mawili na kuna maombi. Kuna maswali mawili na kuna maombi. Swali la kwanza, eti nyie mawahabi kuyasoma maulidi katika misikiti yenu kwa malengo ya kuyakejeli yale maulidi yanakuwa sio haramu? Yale maulidi yale Ukiamua kusoma mlango wa pili au mlango wa kiamu au mlango wa nini, lakini dhamira yako ni kukejeli, ule wakati unasoma maulidi hayo yanakuwa halali? Ndio takiwa nyewe mawahabi sasa mjibu hilo swali, ili huyu mnayemtuma huyu aje kuwasaidia eti kwa sababu katoka huku atakuwa na hoja. Hawezi kuwa na hoja huyu hata kidogo, kaachiwa tu. Tuliamua kumwachia kwa maana maalum, sio kwamba ana hoja. Hana hoja. Sheikh Muhammad Ishaqa hana hoja wala hana uwezo wa kuyavunja maulidi. Hana, wallahi hana. Kwa nini hana? Wanawachuoni walioyalinda maulidi ni wanawachuoni wakubwa, wanawachuoni waliosoma, wanawachuoni wacha Mungu. Jambo lao haliwezi kuvunjwa na mtu wa aina hii. Sasa narudia kusema, yale maulidi yanayosomwa katika misikiti ya Kiwahabi anayoyasoma Sheikh Muhammad Ishaqa, kisha nyie mawahabi mkaitikia, lakini lengo la kuyasoma ni kuyakejeli na kudharau vile vituo kwamba sio mahala muafaka. Maulidi yale ni halali? Ili swali mtalijibu nyinyi wenyewe. Lakini swali la pili, hivi sallallahu alayhi, Allahumma salli wa sallim alayhi, hiyo ni ibada, na ndio maana 1 kwa 10 unapata fadhila. Kuitikia sallallahu alayhi kwa kejeli ni halali kisheria? Mtu kusema Allahumma salli wa sallim alayhi kwa lengo la kejeli, dini ambayo inafunzwa na nyie mawahabi inawaruhusuni hilo? Salatu ala nabii ni ibada, na ndio maana 1 kwa 10 unalipwa. Je, akitokezea mtu msikitini akawa anamswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini lengo lake ni kukejeli ile sallallahu alayhi, ni halali kwenu kufanya hivyo? Hapo ndio penye mahala pa kuangalia sana na kuweza kutujibu baadaye, kutusaidia. Lakini tatu, yale maulidi ambayo nimesema Sheikh Muhammad Ishaqa anahudhuria, na nimesema anayetaka kujua kama anahudhuria aingie kwenye YouTube kisha aandike hivi, aandike Sheikh Muhammad Ishaq akitoa mawaidha maulidini Lushoto, andika hivyo, Sheikh Muhammad Ishaq akitoa mawaidha maulidini Lushoto. Muulizeni eti shekhe, maulidi ukihudhuria wewe na ukatoa mawaidha yanakuwa halali kwa muda, ukiondoka wewe yanakuwa ni bid'a dhalala finnari? Muulizeni kwa sababu nyinyi mnaye. Baada ya kuangalia vizuri haya, ni sasa ndiyo niende kwenye lile ombi. Ombi langu ni kwamba Sheikh Muhammad Ishaqa anakaribishwa katika misikiti inayoitwa misikiti ya Ansaru Sunna. Anakaribishwa katika misikiti inayoitwa Ansaru Sunna, misikiti ya Ansaru Sunna. Katika misikiti ile anapata muda mzuri wa kuweza kuyakejeli maulidi. Anapata muda mzuri wa kuweza kuyakejeli maulidi. Na mwenyewe anasema madhali ni haki, yeye atasema. Yeye ana kawaida akipata haki huwa anasema. Hiyo ni kawaida yake. Kwa kuwa akipata haki anasema. Na ile misikiti ya Ansaru Sunna, kwa ile misikiti ya Tanga, mingi yake ile anaitawalia rafiki yangu kaka yangu Sheikh Salim Barahian. Ile anaitawalia rafiki yangu kaka yangu Sheikh Salim Barahian. Sheikh Salim, we pokea maombi. Maombi yenyewe, kwa kuwa huyu Sheikh Muhammad Ishaqa ni mtu msema kweli kiasi ambacho anaweza akamuita mwana wa chuoni Albarzanji muongo hadharani, mwana wa chuoni ambaye Al-Habshi aliyetunga kitabu cha Simtudurar mwenyewe Simtudurari akamuita hadharani muongo, akachukua maneno akamtilia mdomoni Sheikh Muhammad Ayubu na akamsingizia uongo, na akamsingizia Sheikh Abdullah Ayubu kwamba kaanguka hadharani ili kumwaibisha. Wewe Sheikh Salim Barahian ndiye unampa uwanja mtu huyo apate kuwatuka na mashekhe na kuwadhalilisha. Ni kweli Sheikh Muhammad Ishaqa ni mtu mkweli, ni mtu ambaye akipata haki hana wasiwasi. Na kuomba umpatie kitabu hichi, na mimi najua hiki unacho. Sheikh Salim Barahian, mpatie Sheikh Muhammad Ishaqa kitabu hiki, na hichi kitabu hiki Sheikh Salim Barihian, ambaye wewe ndiye mwenyeji wa Sheikh Muhammad Ishaqa kupata viwanja ili awakejeli mashekhe, ili atukane maulidi, ili awadhalilishe wazee wa wenzake, awataje kwamba wameanguka miferejini bila kuwaheshimu, bila kuchunga heshima zao. Bahati nzuri kitabu hiki Sheikh Salim Barihian unacho. Kitabu hiki kimetungwa na mawahabi wenzako. Wewe Sheikh Salim Barihian, kitabu hichi kimetungwa na mawahabi wenzako. Mwambie Sheikh Muhammad Ishaq afungue kitabu hichi, kinaitwa Arbauna Yauman fi Tanzania. Arbauna Yauman fi Tanzania. Sibahatishi, na hakika Sheikh Salim Barihian kitabu hiki unacho. Mpatie Sheikh Muhammad Ishaq kitabu hichi aende akakisome katika misikiti ya Answaru Sunna, kwa sababu ni kitabu muhimu, lazima jamii iyajue yaliyomo humu ndani. Kitabu hichi kimetungwa na mawahabi wenzako, walikuja hapa kutoka Yaman. Kitabu hiki Arbauna Yauman fi Tanzania, kitabu hiki Arbauna Yauman fi Tanzania, ukurasa wa 32, ukurasa wa 32. Katika ukurasa wa 32 ukiteremka chini hapa kuna mlango, maana hawa wageni wamekuja wametembelea jumuiya nyingi, kwa wameelezea pia jumuiya inayoitwa Ansaru Sunna kwenye hiki kitabu. Hawa wageni wameielezea jumuiya inayoitwa Ansaru Sunna. Katika ukurasa wa 32 kuna mstari. Mstari huu aanze kuusoma Sheikh Muhammad Ishaq, kwa sababu yeye ni mkweli, we mpe hichi kitabu. Katika mstari huu unasema hivi: wa ansaru sunnati fi Tanzania inqasamu ila thalathati aqsami wa hakadha ahlu dunya wa matami'iha. Ansar Sunna katika Tanzania wamegawanyika kwenye makundi matatu, na hivi hasa ndivyo walivyo watu wa dunia na watu wa tamaa. Watu wa dunia na watu wa tamaa wanayo kawaida ya kugawika namna hii. Ansaru Sunna hawa katika Tanzania ambao wamegawanyika kwenye makundi matatu. Kuna kundi la kwanza lina kiongozi wake kalitaja hapa. Kuna kundi la pili lina kiongozi wake kalitaja hapa, na kuna kundi la tatu lina kiongozi wake pia kalitaja hapa. Katika huu ukurasa wa 34 sasa, mimi nasoma kidogo kidogo tu, alafu kwa sababu mwenyewe Shamadi Isihaka msema kweli atasoma kurasa hizi vizuri, na kwa Kiarabu hicho na kimudu namchukulia dhamana, sina wasiwasi naye. Katika moja ya matatizo ya Ansaru Sunna katika Tanzania kwenye ukurasa wa 34 ni atalassusu ala al-amwali, ni kazi ya kuwaibia watu mali. Kazi ya kuwaibia watu mali. Siendelei mimi hapa kwa sababu hii kazi itafanywa na mwenyewe. Hii kazi itafanywa na mwenyewe ambaye mimi namuaminia wala sina wasiwasi naye. Sasa ukisoma katika huu mlango huu wa Ansaru Sunna kuwaibia watu mali, Sheikh Salim, angalia huu mlango vizuri huo, mwambie Sheikh Madisi yako usome. Katika mlango huu asema kuna kiongozi wa Ansaru Sunna ambaye ameshuhudiwa katika Tanzania. Kiongozi huyo alikuwa anaweza kumchinja mnyama kisha anampiga picha nyingi. Yaani mnyama mmoja anampiga picha nyingi ili amuuze mara nyingi. Kiongozi anayenusuru sunna anamchukua mnyama anampiga picha nyingi ili apate kudai pesa mara nyingi. Mimi sitaji, kazi ataifanya vizuri Sheikh Muhammad Ishaq. Asema namna huyu kiongozi alivyokuwa na haya matatizo haya ya kuchukua chukua mali za watu. Huyu amefikia mahala kwenda kupora na misikiti ya watu huko Arusha huko. Ndani humo pia kwenye ameelezwa vizuri huyu kiongozi huyu. Na pia hata katikati hapa shekhe anaendelea, wala huyu shekhe hakuachia huko tu, amekwenda pia akhadha masjida fi madinati Moshi banahu salafiyuna bi amwalihim. Amekwenda kuuchukua msikiti wa watu katika mji wa Moshi ambao wameujenga masalafu kwa mali zao.
Huyo akiusoma Sheikh Muhammad Ishaq vizuri huu ukurasa atafafanua vizuri mno, kwa sababu ni mlango wenyewe ni mrefu kidogo. Katika ukurasa wa 153 nifunge eneo hilo, sababu haya ni maombi, na maombi huwa yana kawaida ya kusikilizwa au kupuuzwa, ingawa naomba yasipuuzwe. Kuna mtu katunga kitabu na yeye ndani ya kitabu, kwa sababu baada ya hii 40 yauma kuna Al-Qaulul Mubin. Humu ndani humu kuna vitabu vingi humu. Humu akishafika asome. Kuna mlango humu ambao unamueleza mtu mmoja, huyu mtu huyu naye anatuhumiwa katika wizi wa mali. Huyu mtu anaiba mali za dini. Huyu mtu ana maneno machafu. Asema kabla sijaanza, wa kabla an adhkura ba'dha fadhaihi fulani, anamtaja yeye. Ndio maana nimeifanya mpango hiyo iwe ni munswarifu. Sababu mwenyewe mudhafu ilayhi katajwa. Wa kabla an adhkura ba'dha fadhaihi katajwa mwenyewe. Tena fadhaihi ambazo zimetajwa kwenye kaseti zake, na waambia kabisa juu ya tatizo la mtu huyo kubwa ni wizi wa mali. Hichi kitabu kinawataja watu ambao ni wezi katika Ansaru Sunna, wanaibia watu mali kwa kusingizia dini. Sasa bahati nzuri wametajwa humu. Mimi sifanyi kazi hiyo leo. Haya maombi na kuomba umpatie Sheikh Muhammad Ishaq hichi kitabu. Kama humpatii, kazi hii itafanywa na watu wengine, haipendezi. Acha kazi hii ifanywe na Sheikh Muhammad Ishaq, awataje wezi katika Ansaru Sunna wanaoiba mali, na anayethibitisha hayo sio mimi, ni kitabu kilichotungwa na maanswari wenzenu waliokuja kufanya utafiti. Baada ya kusema hayo, nilisema mapema kwamba leo nataka tuizungumzie amu na khas. Matalibul ilmi, amu na khas maana yake nini? Maana yake ni kwamba kwa mujibu wa Quran na kwa mujibu wa ahadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unaweza ukaitaja aya, ile aya ikabeba kila kitu. Unaweza ukaitaja hadithi, ile hadithi ikabeba kila kitu. Baadaye ukaja ukataja aya nyingine, ile aya nyingine ikaonyesha kwamba hii aya ya kwanza haibebi kila kitu. Baadaye ukataja hadithi nyingine, ile hadithi nyingine ikaonyesha kwamba ile hadithi haibebi kila kitu. Huitwa mlango wa am na khas. Kwa hiyo ikija am kisha ikaja khas, amu hii inabadilishwa jina, yaitwa amun makhsusun. Maana yake ni yenye kuenea, lakini imepunguzwa, inahusu vitu maalumu. Somo hili ni muhimu sana kulijua, hasa vijana wetu na hasa vijana wale wa Kiwahabi. Kwa sababu ukisema neno inna kulla muhdathatin bid'a, inna kulla muhdathatin bid'a, hilo neno kullu linaitwa am, kwa sababu linakusanya vyote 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 linakusanya. Sasa kama leo kuna sheria inayoruhusu vitu vingine kuingia, lazima useme ni makhsusu binini, yani kitu gani kimekuja kuifanya hii kullu isienee kila kitu? Nini kitu gani? Mara muhimu hapo. Ukisema hakika kila bid'a ni upotevu, na tafsiri ya mawahabi walioichagua, maana yake bid'a ni yale mambo yote yaliyokuja baada ya mtume kufa. Hiyo tafsiri ambayo wahabi wameichagua. Kwa tafsiri hiyo, maana yake itakuwa neno kullu linabeba vitu vyote. Je, wakati ikija nyingine huku sasa ikaja ikaonyesha hii kullu haibebi kila kitu, darasa lake linaitwa nini? Darasa lake linaitwa am makhsus. Yani hii ni kweli inaenea, lakini kuna vitu vinatolewa tolewa, ndio maana ya amun makhsusun. Sasa baadhi ya mawahabi ili kukimbia ukweli, ukimwambia hapana bwana, hii kullu haienei kila kitu, Wahabi anasema kwani yeye mtume hakujua kusema baadha? Allahumma salli wa sallim alayhi. Yani mtume hakujua kusema inna kulla muhdathatin bid'atun? Kwa nini hakusema kwamba inna kulla bid'atin inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dhalala? Kwa nini hakusema kulla ba'dhi albid'a? Kwa nini hakusema neno baadhi, kasema kullu vile vile? Unamfanya mtume hajui lugha? Jawabu, mtume anajua lugha, ila wewe ndio hujui kanuni za lugha. Kanuni zina utaratibu wake na ndivyo zinavyoendeshwa.
Nataka matalibul ilmi tusafiri pamoja. Haya mambo ya darasani, lakini kuna umuhimu kuyasema hapa sasa. Katika lugha ya Kiarabu unaweza ukatumia neno kullu, alafu lile neno halibebi kila kitu. Katika lugha ya Kiarabu utaratibu huo upo, na Qur'ani ni Kiarabu na hadithi ni Kiarabu, tena Kiarabu kinachofuata sheria. Sasa kwenye Qur'an nitoe mfano ili wanafunzi nisafiri nao pamoja. Kwenye Suratul Kahfi aya 79, wakati wa safari ya Nabii Musa na yule mwanachuoni Khidri, walipokwenda wakapewa lifti, Nabii Musa alayhi salam na mwanachuoni Khidri kwenye Suratul Kahfi, au mcha Mungu Khidri, na awe nabii kwa mujibu wa kauli nyingi tu zinazosemwa semwa. Lakini safari ya Nabii Musa na Khidri walifikia mahala hawa waliomba lifti. Walipoomba lifti hawa, katikati ya msafara, huyu mwanachuoni akatafuta kifaa akalitoboa jahazi la watu. Alipolitoboa lile jahazi, walipofika kule mwisho, mfalme ambaye ni mtu mbaya, Qur'ani inaeleza wakana waraahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba, kule mbele yao wanakoenda kule kuna mfalme muovu dhalim, alikuwa na kawaida ya kunyang'anya kila jahazi la watu. Alikuwa ananyang'anya kila jahazi, anachukua kila jahazi ghasban, kwa kulinyang'anya. Wakana waraahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasban, kulikuwa kule mbele yao kuna mfalme muovu, ni mtu muovu, ananyang'anya kila jahazi. Kwa kuwa ananyang'anya kila jahazi, huyu mwanachuoni akalitia kasoro ili jahazi, ili likifika kule lisinyang'anywe. Na ni kweli halikunyang'anywa, kwa sababu hili lina kasoro. Sawa, kama hili lina kasoro, mbona Qur'ani inasema alikuwa yule mfalme anachukua kila jahazi? Kwa kuwa anachukua kila jahazi, hata liwe na kasoro haliwezi kusalimika. Ili lisalimike, lazima awe huyu hachukui kila jahazi. Alikuwa anachukua kila safinatin salihatin, alikuwa anachukua kila jahazi linalofaa. Jahazi lisilofaa alikuwa hachukui. Mbona Qur'ani yasema alikuwa anachukua kila jahazi? Kullu ya hapa haienei. Ni kweli ni kullu, lakini haienei. Ni kweli ni kullu, ni kweli, lakini kullu hapo haienei. Kwa hiyo Qur'ani yenyewe ambayo ni mwongozo imelitumia neno kullu, na wala neno hilo halimaanishi kuenea. Kwa akija mwenzako kullu bid'atin dhalala, habari hiyo kullu haienei. Kumbe kanuni za matumizi ya kullu, na ikawa kuna kanuni za kuifanya kullu hiyo isienee, kumbe zipo, kumbe hata msafuni kumbe ipo. Hapo ndipo darasa letu sasa. Hapo sasa narudia kusema, kama yule mfalme mbaya anachukua kila jahazi, mantiki au sababu ya kulitoboa hili haipo, lakini limetobolewa kwa sababu yule alikuwa hachukui kila jahazi, alikuwa achukua majahazi mazuri. Mbona Qur'ani yasema kullu? Mbona Qur'ani hakusema ya'khudhu ba'dha safinati ghasba? Kanuni ya kutumia kullu alafu kullu isiene, kumbe ni kanuni ipo. Cha msingi uwe na vigezo tu. Sehemu ya kwanza ya kullu hiyo nataka wanafunzi muweze kuishika vizuri. Lakini angalieni kullu tena kwenye Suratul Baqara aya ya 260. Kullu imetumika tena. Mtume wetu Ibrahim baba yetu aliomba aonyeshwe namna Mungu anavyohuyi. Akaelekezwa namna ya kuwachukua ndege na namna ya kuwachinja na namna ya kuwakatakata, na kisha baada ya kufanya kazi hiyo sasa achukue vile vipande pande vya wale ndege aliyowakatakata na kuwachanganya changanya. Akaagizwa, Thumma ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'a thumma ud'uhunna yatinak sa. Kisha we baada ya hawa ndege hawa kuwakatakata na kuwachanganya changanya, kisha chukua haya mafungufungu hivi nyama nyama, nenda kaviweke katika kila jabali, nenda kaviweke katika kila jabali, alafu waite hawa watajiungaunga, yani kipande cha huku kitakwenda huku, kipande cha huku kitakwenda huku, mpaka watakuja ndege kamili. Allah ataufanya muujiza huo. Hoja ya msingi hapa iko hapa. Kisha hivyo vipande pande vya nyama kaviweke katika kila jabali. Yalikuwa majabali dunia nzima au ni majabali maalum? Vinginevyo itabidi majabali yetu kwa Afrika Mashariki pia awe Nabii Ibrahimu alipaa akaja akaweka wale mapande ya nyama ya wale ndege. Kumbe hayakuwa majabali yote. Kama ni majabali yote, si pia majabali tunayo huku. Na yeye kaagizwa na Mungu weka katika kila jabali. Haikusema weka katika jabali fulani na fulani, kisha weka katika kila jabali. Kumbe kulu inayo kawaida ya kutumika na isienee kila mahala. Ndio maana Nabii Ibrahim hakufika kwenye majabali yetu sisi huku. Kwa nini wakati kullu imetumika? Utaratibu wa kutumia kullu kisha ile kullu isienee kote ni utaratibu, kumbe upo kisheria na kilugha. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bibi Aisha radhiallahu anha anaelezea tabia zake. Bibi Aisha radhiallahu anha anaelezea tabia zake. Asema miongoni mwa tabia zake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapendezewa, yani tabia yake Mtume ni hiyo, natakiwa tumuige sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa anapendezewa kuanza kuume. Kana yujibuhu tayammunu, kulikuwa kunampendezea kuanza kuume, kulikuwa kunampendezea kuanza kuume. Mtume alikuwa anapendelea sana kuanza kuume katika nini? Kuvaa viatu, fi tanaulihi. Na pia anapendezewa kuanza kuume katika tarajulihi, akitaka kutana. Wenyewe Waswahili wasema yupo kutana, haya kuchana. Kachukua kitana chake, anapendelea kuanzia upande wa kuume. Na hata katika kujitwaharisha kwake, akitawadha anapenda kuanza kuume. Bibi Aisha anamalizia wa fi sha'nihi kullihi. Na alikuwa Mtume pia anapendelea kuanzia kuume katika mambo yake yote. Alikuwa Mtume pia anapendezea kuanza kuume katika mambo yake yote. Wa fi sha'nihi kullihi, kullu hiyo alikuwa Mtume anapendelea sallallahu alaihi wasallam kuanza kuume katika mambo yake yote. Kama anapendelea kuanza kuume katika mambo yake yote, ina maana basi alikuwa akiingia chooni pia anaingia kwa mguu wa kuume. Na alikuwa akitoka msikitini pia katika mambo ya khairati anatoka kwa mguu wa kuume. Na hivyo sivyo. Ukiingia chooni kwa maelekezo yake mwenyewe ni mguu wa kushoto ukiingia. Sasa mbona Bibi Aisha sema wafishanihi kullihi, kullu kaitumia? Kullu utaratibu wa kutajwa kullu, halafu haienei vitu vyote. Kumbe ni utaratibu upo kilugha na kisheria. Sasa hapa ndio mahala najenga msingi ili tukienda kullu bid'atin dhalala tuseme mbona kullu ipo lakini haibebi vitu vyote, sababu nini ni? Ili hawa mawahabi sasa walete sababu yao sasa ya uongo. Kwa sababu hawa na kawaida kitu kama hawakitaki wanakitengenezea uongo, na nitaeleza ule uongo wanaosema. Narudia kusema Bibi Aisha ametamka wazi, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yujibuhu tayammunu fi tanaulihi wa tarajulihi wa tuhurihi wa fi sha'nihi kullihi, na katika mambo yake yote. Lakini Mtume alikuwa haingii chooni na mguu wa kushoto, lakini kullu imetumika. Sasa am na khas ni kitu kipo, tamko linaenea, lakini hili tamko halibebi kila kitu. Katika lugha ya Kiarabu hilo ni jambo lipo, na katika sheria hilo ni jambo lipo pia.
Katika surati al-Baqara kuna sheria inayowaelezea wanawake walioachwa. Sheria inawataka wafanyeje? Walmutallaqatu, na wanawake wote walioachwa, yatarabbasna bianfusihinna, watangojea kuzingojelezea nafsi zao, thalathata quru'in, tahara tatu. Wanawake wote, wanafunzi darasani wanajua kwamba hii al ndio ilosimama mahala pa kullu. Wal mutallaqat, ile al mutallaqat, al mutallaqat, ile al ndio iliyobeba mahala pa kullu. Tafsiri hivi, wanawake wote walioachwa wanazingojelezea nafsi zao tahara tatu. Kwa aya hii sasa itakuwa haimbakishi mwanamke yoyote, chambelecho wenyewe ni kullul mutallaqa. Lakini kuna aya nyingine nayo, maana hii ni Bakara 228. Kuna aya nyingine ya Suratu Talaq aya ya 4 yasema wanawake wenye mimba eda zao zitamalizika kwa kuzaa mimba. Wanawake wenye mimba eda zao zitamalizika kwa kuzaa mimba. Hii inasema wanawake wote ni tohara tatu. Hii inasema wanawake wenye mimba eda zao zitamalizika kwa kuzaa mimba. Kwa hiyo itakuwa hii aya inayosema wanawake wote, kumbe sio wote, ni baadhi tu. Mwanamke mwenye mimba haingii huko. Maana ukiwa darasani utaipata kullu, sio lazima itamkwe kullu. Hata hizo kina man utaipata man ambayo ni kama kullu, utaipata al ambayo ni kama kullu. Lakini sasa ni mambo ya darasani, sitaki kuleta sana huko tukapotea. Ni kwamba neno kullu likija linaweza kuja na halijumuishi kila kitu. Sasa hapa katika al-mutallaqat, al hapa ni kama kullu, lakini bado si wanawake wote wanaokaa tohara tatu. Wanawake wenye mimba kwa mujibu wa aya hawakai tohara tatu, eda zao ni kuzaa mimba. Mbona huku kuna kullu? Ni kanuni ya sheria kuletwa saa nyingine kullu, wala hiyo kullu haienei kila kitu. Kwa tukileta kullu bid'atin dhalala halafu haibebi kila bid'a, lazima tutoke na wewe mbali, safari iwe mbali kidogo, tukuelekeze kwa lengo jema. Lakini sasa baada ya kuingia kwenye upande huo, watakuja kwenye inna kulla muhdathatin bid'a. Sasa Mungu subhana katuletea Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni fasaha, fasaha wa lugha. Mtume ni fasaha sana wa lugha. Sasa unaposema kwamba inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalalatun, tuendapo na tafsiri ambayo mawahabi wanaipenda sana, tafsiri ya kwamba muhdatha hapa ni lile ambalo halikuwepo zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukubalianeni na hiyo tafsiri. Ikiwa muhdatha ni lile ambalo halikuwepo zama za Mtume sallama, itabidi isiwe kullu. Kwa nini? Kwa sababu huku kuna hadithi inayosema yoyote mwenye kuanzisha katika Uislamu jambo zuri atapata malipo ya jambo hilo na malipo yatakayeliigiza pasina kupungua katika malipo yake. Man sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruha. Kumbe hii huku hii man sanna hii inaifanya ile kullu kule isijumuishe bidaa zote. Tukikubaliana kwamba bidaa ni jambo lililofanyika baada ya mtume kuondoka, tukubaliane hapo. Tukikubaliana hapo, hii kullu haiwezi kubeba kwa sababu kuna man sanna huko. Sasa mwanafunzi, chukua kalamu na penseli, weka pembeni, andika hii kullu hii haiwezi kubeba bidaa zote, ikiwa maana ya bidaa ni lile ambalo halikuwepo zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii kullu haiwezi kubeba. Kwa nini haiwezi kubeba? Lazima baadhi yake zitoke, kwa sababu man sanna fil islami sunnatan hasana, mwenye kuanzisha katika Uislamu jambo zuri, falahu ajruha. Inaonekana wazi kwamba uwezekano wa kuleta jambo jingine wakati mtume hayupo, uwezekano upo. Kwa kuwa uwezekano upo, hii kullu bid'atin dhalala haiwezi kubeba zote, itabeba baadhi. Hiyo ndiyo ilmu. Sasa inakuja hapana, Kwa nini ziwepo baadhi? Na wala maana ya mansanna pale maana yake sio kuanzisha, maana yake ni kuendeleza. Ambe we, hakuna habari ya kuendeleza hapo. Hapo kuna habari ya kuanzisha. Na ukitaka ujue maana yake ni kuanzisha, we huoni huyu anapata thawabu za wenzake? Mwenye kuanzisha katika Uislamu jambo zuri atapata malipo ya yeye mwenyewe kule kuanzisha, kisha atapata malipo ya atakayelifanya lile jambo baadaye. Lingekuwa hili jambo sio jipya, huyu asingelipata malipo ya pande mbili. Huyu anapata malipo ya pande mbili kwa sababu kapata ya kwake yeye kwanza ya kuanzisha, na anapata malipo ya wale ambao watamuiga yeye. Angekuwa huyu anaendeleza, mantiki ya yeye kupata malipo aina mbili haipo. Hii sehemu ya kwanza shika. Sehemu ya pili ya kushika, hii hadithi haikuishia hapo, imekwenda kule mbele tena ikaenda, mwenye kuanzisha katika Uislamu jambo baya, huyo atapata malipo ya jambo hilo baya na malipo ya kila atakayelifanya hilo jambo baya vile vile. Ukishasema kwamba hii hapa ni kuendeleza, yabidi na kwenye jambo baya nako pia useme ni kuendeleza. Lakini iko hadithi nyingine inakuja kutia mstari hapa, kutia nguvu mafuhumu ya hapa. Kuna hadithi inasema hakuna mtu yoyote ambaye duniani leo atauawa isipokuwa mtoto wa Nabii Adamu yule atapata sehemu ya dhambi hizo, kwa sababu yeye ndiye wa kwanza ambaye ameanzisha kuua. Lam yuqtal ahadun dhulman illa kana ala ibni Adam al-awwal kiflun min damiha li'annahu awwalu man sanna al-qatla. Hatauliwa mtu yoyote duniani leo isipokuwa mtoto wa Adamu yule wa kwanza atakuwa anapata sehemu ya dhambi za huyu aliyeua leo, kwa sababu yeye ndiye wa mwanzo aliyeanzisha kuua. Kwa nini huyu anaendelea kupata dhambi mtoto wa Nabii Adamu wa mwanzo ule Kabil? Kwa sababu yeye sanal qatla, ndiye aliyeanzisha kuua, sio aliyeendeleza. Ukisema ndiye aliyeendeleza, hadithi yasema awwalu man, wa mwanzo ambaye sanal qatla, ameanzisha kuua. Kumbe sanna ina maana ya kuanzisha, na ndiyo maana huyu anaendelea kupata madhambi ya wauaji wengine. Habari ya kupotosha kwamba sanna ni ya kuendeleza, ili wale wanaobuni mambo ya kheri yasiwepo mambo ya kheri, ni upotoshaji. Rudini katika mstari. Kumbe kullu bid'atin dhalala inaenea, man sanna fil islam sunnatan hasana inaizuia kullu bid'atin dhalala isienee. Na hii ni mafuhumu moja. Hii ni mafuhumu moja. Njoo kwenye mafuhumu ya pili. Mafuhumu ya pili, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaanzia mbali. Kuna hadithi nyingine kaanzia mbali, mawaidha kihutubu, wanakuwa mkali na hivi, lakini akasema shikamaneni na mwenendo wangu, shikamaneni na mwenendo wangu, alaikum bisunnati, shikamaneni na mwenendo wangu, wa sunnati alkhulafai rashidin, na mwenendo wa makhalifa wangu waongofu. Kwa ina maana basi ile kullu bid'atin dhalala haiwezi kaenea. Kwa nini? Kwa sababu baada ya mtume kuondoka sallallahu alaihi wasallam, iko ruhusa ya makhalifa kuleta mambo, na yale mambo ya makhalifa yatakiwa sisi Waislamu tuyashike yale. Mtume alikuwa hai na makhalifa wake, mtume kafa, katuachia maagizo yale ya kwake yeye mtume tuyashike, na yale ambayo makhalifa watatuletea tuyashike. Huoni kwamba haya makhalifa yatakuja wakati mtume kafa? Inaonekana kullu bid'atin dhalala haiwezi ikaenea, kwa sababu kuna bid'a ambazo makhalifa wataleta, tunaambiwa tuzipokee, tuzikamate kwa chonge, kwa magego, lakini tuzikamate hizo bidhaa zao. Bid'a si lile ambalo limekuja mtume hayupo, masahaba wataleta, hawa makhulafa ar-rashidin, tulete alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafa, alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafa. Ukisema sunnati al-khulafa ndio sunna za mtume ni zile kwa zile, hiyo inaitwa itinabu katika lugha. Yani mtume kaleta maneno tena hashu, wala sio itinabu kama hashu, yani kaleta maneno ambayo hayakuwa na mantiki. Inatosha kabisa alaikum bisunnati, ikawa haya khalifa ni sunna za mtume. Hapana. Na ndiyo maana maswahaba Walipotaka kukusanya Qur'ani, baadhi wakakumbushana Mtume hakufanya, baadhi wakawakumbusha wenzao kwamba ni kheri, wakubaliana ni kheri, Qur'ani ikakusanywa. Narudia, baadhi ya masahaba walipotaka kuikusanya Qur'ani, baadhi wakasema Mtume hakufanya sallama, baadhi wakasema hapana, lakini hii ni kheri, wakafanya. Kwa hiyo hoja ya Mtume hakufanya ni hoja ambayo ilikushapata majibu mapema. Kutofanya kwa Mtume kulishapata majibu mapema, kwa sababu mjadala ulikuwepo kwamba utafanyaje ambalo Mtume hakufanya sallama. Huyu asema hapana, ndani yake ni kheri, ndani yake ni kheri. Kwa kuwa ni kheri ndio maana hawa wanafanya. Na yule mmoja yule Saidina Uthman alipokwenda kuongeza adhana nyingine, mpaka leo hii ile adhana ya nini ya Umul Juma tena nyingine? Watu sasa hivi ni wengi, lakini ile zama za Mtume haikuwepo. Ni kweli, lakini ni kheri. Kwa kuwa ni kheri, ala, kumbe milango ya kuasisi kheri iko wazi. Milango ya kutenda kheri kumbe iko wazi. Wanafunzi muelewe hilo. Milango ya kuleta kheri iko wazi. Milango iliyofungwa ni milango ya kuleta shari. Ukileta kheri itapokewa, na hivyo ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akipokea katika mambo ya kheri. Mambo ya shari alikuwa hapokei, lakini mambo ya kheri alikuwa akipokea. Sasa nataka nifunge eneo hilo ili tukutane mimi na wewe kwenye nambari 9. Baada ya kueleza 7 na 8, tukutane mimi na wewe kwenye nambari 9. Nataka nikusaidie milango ya mambo ya kheri tuifungue. Itakuja swali, wakati mwenyewe yupo Mtume sallallahu alaihi wasallam, yale mambo ya kheri alikuwa anaweza kuyapima mwenyewe. Sasa mimi na wewe leo tutapimaje? Mimi na wewe leo tutapima kwa sababu maneno ya Mtume bado yapo, yale maneno yapo, mwenyewe hayupo, lakini maneno yapo. Kwa kuwa maneno yapo, uwezekano wa kuyatumia maneno yake tukapima jambo hili, jambo ni kheri, uwezekano upo kwa kupima. Na ndio maana tulisema, tunarudia kusema, haikupata kutokea katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na zama za maswahaba na tabi'in watu kujazwa katika uwanja wanawake na wanaume ili watu washindane kuhifadhi Quran. Haijapata kutokea. Tena sio wahifadhi, washindane nani kahifadhi zaidi. Lazima utofautishe lugha hapo. Ni kweli. Lakini je, hili jambo la kuwakusanya watu pamoja, kisha mtoto wa miaka 13, 14 akawa amehifadhi Quran, ile maki tu ya Quran ukitizama ile, tena kwa lugha ya Kiarabu, alafu mtoto wa miaka 13, 14 akawa kaihifadhi yote. Hili jambo la hamasisha, halihamasishi? La hamasisha, ni jambo zuri hili. Jambo hili kwamba halikufanyika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, zama za maswahaba, zama za tabi'in, zama za tabi'i tabi'in, zama za quruni al-mufaddala, halikuwepo kweli, ni jambo limezuka, lakini ni kheri si kheri? Jawabu ni kheri. Mashindano yaendelee. Kwa nini? Ndani yake kuna kheri. Kheri gani? Ni kheri ya kupatikana kuhamasisha. Yaani kuna mtu anahamasika kwamba kama mtoto wa fulani kaweza kuhifadhi 30, imemuona jana, tena anatajia vipande vipande kaviweza, mwanangu pia anaweza. Linatia hamasa ya ajabu lile jambo. Ni jambo zuri libarikiwe, ni jambo zuri liendelee, lakini halikuwepo zama za Mtume, halikuwepo zama za maswahaba. Wako wanaosema uongo, safari moja hivi ni mashindano, sikile maneno tu ya uongo uongo, lakini jambo lile halikuwepo zama za Mtume, halikuwepo zama za maswahaba, halikuwepo zama tabi'i tabi'in, lakini ni jambo zuri liendelee, tulibariki, tuingize fedha. Sasa nifunge hivi, hawa wanaokataa bid'a ndio hao hao wanaokubali na kuzigawa bid'a kwenye bid'a lughawia, kwenye bid'a nini, na kwenye maswalihi mursala. Na hata ukiwatajia mafeni ya msikiti wasema hiyo si ibada, AC za msikiti wanasema si ibada. Haya, swali letu tu ni kwamba hazikuwepo. Basi kama hazikuwepo yatosha. Habari ya kwamba kwa nini zipo, hiyo ni habari nyingine. Kwamba je, haya mafeni, haya ma AC na haya maspika na haya mabusati ya kunukia, ala, zama za Mtume hayakuwepo, na msikiti wa zege haukuwepo. Na maana msikiti wa Mtume sallama, mtu mmoja alikuwa na pembeni ya msikiti akaharibu pale, baadaye masahaba akatumwa akachukue maji wamwagie pale.
Kumbe msikiti wa Mtume sunna yake ulikuwa ni msikiti wa matope. Hii ya leo ina zege, ina maisie, hii ya leo ina gorofa juu na chini. Jamani, hii ni si hii jamani, hii sio bidaa njema jamani. Sema hapana, hii maswalihi mursala. Haya jamani mawahabi, hiyo maswalihi mursala mtu akifanya alipwa halipwi? Hiyo maswalihi mursala mtu akifanya alipwa halipwi? Mimi nimenunua AC msikitini, ndio mchango wangu. AC haikuwepo zama za Mtume sallama. Je, hii AC msikitini ni dini si dini? Na kama AC nikifunga msikitini si dini, ni maswali mursala sijui nini. Je, mimi napata thawabu kwa hii AC yangu au sipati? Sasa hapo ni mahala pa kuangalia. Kwa ufupi ni kwamba tulitaka leo tueleze kanuni zinazoonyesha juu ya kufaa kwamba ile kullu inaweza ikaja lakini isienee. Kwa mimi na wewe inshallah tukikutana kwenye majibu yetu kwa mawahabi nambari 9, nitakutolea ufafanuzi ambao mwenzetu kaufanya tayari. Mwenzetu kishaufanya tayari. Mwenye Majma'ul Bahrain. Mwenzetu mwenye Majma'ul Bahrain kishafanya hiyo kazi. Mwenzetu mwenye Majma'ul Bahrain hiyo kazi kishaifanya. Kwa mimi kazi yangu hapa ni kutafuna. Katika yote ninayosema hapa, mimi kazi yangu ni kutafuna na kuelekeza. Nifunge kwa kurudia kusema, yoyote anayewadhalilisha mashehe asiachwe. Nchi hizi kulikuwa na mashehe. Huwezi kuiongelea Tanganyika ile utamuongelea Sheikh Ali bin Hamed al-Buhri. Huwezi kuiongelea Zanzibar utamuongelea Habibi Umar bin Smith, Sheikh Suleiman al-Alawi, Sheikh Bakathir, Said Ahmad bin Abubakar bin Smith. Huwezi kuongelea Zanzibar ila Burhani Mukalla na kitabu chake Alfiyatul Wadhiha. Huwezi kuiongelea miji kama vile Tanga ile utaongea na Sheikh Ayub bin Khamis, Sheikh Sheikh bin Sero, Sheikh Muhammad Ayub, Sheikh Suleiman Mbwana. Huwezi yani ukaongelea maeneo hayo ila utajikuta yale majina ya mashekhe unayataja. Huwezi ukaiongelea kadhia hii ya Maulidi ila utamuongelea Sheikh Muhammad Abubakar Burhan ambaye tangu atunge swaika yake hakuna wahabi aliyetunga kuipinga. Na mimi nakupeni challenge mawahabi, jifungieni ndani, andikeni swaika yenu inayoipinga swaika Sheikh Muhammad Bakari. Jifungieni ndani, tengenezeni swaika yenu. Na hiyo ndio kawaida, mtu ukitunga kitabu kama kile kitabu hakiko sawa, wenzako wanatunga kingine kupinga kile cha kwako, kinaitwa radi. Sasa ingieni ndani, tungeni kitabu kwa lugha ya Kiarabu kuipinga swaika Sheikh Muhammad Bakari. Kisha sisi wanafunzi tutasoma swaika Sheikh Muhammad Bakari inayoruhusu maulidi na swaika inayopinga maulidi mlioandika nyie. Andikeni kwa Kiarabu tuone. Mwenzenu kaandika na katia shakli. Sheikh Muhammad Bakari kaandika kile kitabu na katia shakli. Ukigundua leo zile shakli zimekosewa ni mashine tu, lakini yeye mwenyewe alikuwa mtu makini kwenye kuchunga lugha. Kaandika kitabu cha lugha ya Kiarabu, Mswahili aliyezaliwa Afrika, aliyesoma Afrika, kaandika kitabu kwa lugha ya Kiarabu. Hakwenda Madina, hakwenda Misri, hakwenda popote. Lakini nyie alhamdulillah mmejaliwa, mmekwenda mbali. Andikeni kitabu kwa lugha ya Kiarabu kupinga kitabu chake. Huo ndio msuguano kiilmu huo. Mkishaandika sisi tutakisoma, alafu tutapima katika vitabu hivi viwili, na sisi inshallah tunaweza tukaandika swaika nyingine ya kupinga hiyo swaika yenu nyie. Lakini pingeni kwa kuandika, msimsikilize yule wahabi maalum wa madisi yake, yule mharibifu tu, yule ambaye anachagua vituo alafu anasoma kituo kimoja anasimamia hapo, yule mharibifu tu, hana lolote. Tungeni kitabu cha kupinga ile swaika ya Sheikh Muhammad Abi Bakar Burhan. Insha Allah mimi na wewe tutakutana kwenye majibu yetu kwa mawahabi nambari 9, na insha Allah majibu haya yatakuwa mpaka nambari 32, na natoa ahadi Sheikh Muhammad Ishaq majibu yake bado, majibu yake insha Allah nikisema hiki kasema, tutamleta kwenye video mumuone anasema. Hiki hapa anabadilisha asema uongo, tutamleta kwenye video umuone anasema uongo. Tutamletea hayo ili apuuzwe na historia isimbebe kwamba eti yeye kaambiwa na Sheikh Muhammad Ayub kwamba maulidi ni bid'a, maulidi si dini.
Lazima tumfikishe hapo pwani. Tukimfikisha hapo ndo tunapumzika kidogo. Kuhusu hoja, hoja zetu zote insha Allah, maulid, khitima, talqin, kupeleka jeneza kwa la ilaha illa Allah, kukaa kufuta nyiradi msikitini, adhana ya kwanza ya Ijumaa, yote tutayaleta. Na kwa nini tuyalete? Yeshaandikwa tayari, wanayo watu wanawachuoni washafanya hiyo kazi, tutaleta. Mimi kazi yangu ni speaker tu, ni kupaza sauti. Kwa hiyo tuwaondoe wasiwasi, hakuna ambacho hakina majibu kwetu, yote na majibu kwetu. Haitakiwi kuwadharau wanawachuoni, tuwaheshimu wanawachuoni, tuwaombee dua wanawachuoni na tuwape nasaha hawa ambao wanawadharau wanawachuoni. Pale Kenya, Said Ali Ahmad Badawi kaandika Nuzhatun Nadhar. Said Ali Ahmad Badawi kaandika Khairun Nida, nadhumu ya Qatrun Nada, nadhani kaandika na Billatul Uwam. Huyu kuna kitabu kingine kaandika vitabu vingi. Alafu eti leo mwanachuoni huyu uje mlinganishe na huyu mwingine ambaye hajasomesha mtu wala hajasoma mwenyewe, tangu arudi kazi yake abishana tu, radu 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 radu. Eti huyu awe bora kuliko yule ambaye kafundisha dini, kafundisha umma. Tumsikilize huyu, hiyo sio sawa hata kidogo. Lazima tuchunge heshima zao hao. Wakidharauliwa, wale wanaodharau sio tuwadharau mara elfu ili warudi chini, wanawachuoni waendelee kushika nafasi yao. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Niwarudie wanafunzi kwamba nambari yangu nimekupeni ili niweze kufanya mpango wa kuwapa baadhi ya vitabu vya kimtandao. Vile ambao sio vya kimtandao tafuteni wafadhili wa kununulieni, lakini vile vya kimtandao tutasaidiana kurushiana ili kutumia faida ya teknolojia ya kisasa. Mtaniandikia kwenye simu yangu, au yule ambaye ana nia ya kuuliza kwa lengo jema. Wale ambao wanatukana kule YouTube, wale tuwaombee msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Mimi nishawasamehe tayari, ila nawaombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Kuna watu kule YouTube hawajisikii raha ila mtu atukane kidogo, wale tuwaombee msamaha na Mwenyezi Mungu awasamehe, kwa sababu Mungu amekataza matusi. Mimi binafsi yangu nimeshawasamehe mapema. Yaani wewe ambao ushatukana mimi nimekusamehe, na wewe ambao utatukana baadaye pia mimi nishakusamehe. Ila namuomba Mungu tu, kwa kuwa wewe Allah ndio umeharamisha matusi, wasamehe pia waja wako kwa sababu hawajui wanalolifanya. 0715 299 749. 0715 299 749. Nirushie kwenye WhatsApp lile swali lako au ule muongozo wako, na mimi nitaufanyia kazi insha Allah. Nikuage mpaka namba 9 insha Allah. Wassalamu alaikum wa ila liqa.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.